Wow.
Ona hapa, Waisraeli walitoka Misri mpaka Kanaani miaka 40 wanatembea,
Look here. The Israelites, they came from Egypt up to Canaan. 40 years they were walking.
hakuna miguu kuvimba
There is no swelling of the legs, neither legs being destroyed.
wala miguu kuharibika. Lakini cha ajabu kingine, wengine waliotoka wakiwa watoto
But another surprise, others who left their world were children until they reached Canaan, 40 years.
mpaka wanafika Misri, Israel, Kanaani miaka 40, nguo zao sijui kwa zinaongezeka nafikiri.
I don't know, their clothes were increasing.
Maana Bible inasema hata nguo zao hazikuchakaa.
Because the Bible says even their clothes were not teared.
Na Bible inasema Musa mwenyewe mpaka anakufa miaka 100 na ngapi?
And the Bible says Moses himself, until he dies, 120.
Na 20. Bible inasema jicho lake
And the Bible says his eye did not reduce its 120.
halikupungua nguvu. 120 anaangalia kama kijana.
He was looking just like a young man.
Wengine saizi miaka 40, 20 tayari miwani.
Others now, 40 years, 20 years, already
Nguo inachakaa.
the clothes is tearing.
Sibidi siku nije na ufunuo sasa wa kurudisha nguo.
I need to come with a revelation of restoring back the clothes.
Hamutaki.
You don't want that.
Hakuna mtu anapenda kuzeeka.
No one likes to get old.
Nikiufungua huo ufunuo
If I reveal that revelation, this ground won't be enough.
hamtatosha uwanja huo. Hallelujah. Sasa wewe fikiria, huyu ana miaka mingapi? 4. Aliondoka sasa Misri na wazazi wake.
He left Egypt with his parents.
Mpaka anafika Kanaani ana miaka 40 na ngapi?
And until he reached Canaan, he was 46, and his clothes were not wet.
Nguo hazijachakaa, viatu havijachakaa.
Even the shoes were not teared.
Maana yake hii nguo hii ndio anayo mpaka anaingia.
It means this cloth is the one that he had until he enters to Canaan.
Akikuwa inakuwa, akiongezeka inaongezeka.
If it grows, the clothes also grows. If we increase, the clothes also increases. Wow.
Ili uelewe Mungu ni Mungu.
For you to understand that God is God.
Kiatu nacho kinaongezeka.
Also, the shoe we are increasing.
Bible haisemi walinunua nguo, inasema nguo zao hazikuchakaa.
The Bible doesn't say that they, but it says that their clothes were not
Yes.
Ili uweze kujua imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
waxed old. For you to know, a faith is having assurance of the
Amen.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
things hoped for, are the evidence of the unseen.
Amen.
Kuna mambo yapo lakini hayaonekani.
Yes, things are there, but they are unseen.
Nataka yaanze kuonekana kwenye maisha yako.
I want them to begin to be seen in your life.
Biashara zianze kuonekana ambazo ulikuwa uzioni.
Business to begin to be seen which you are not seen.
Kazi zianze kuonekana ulikuwa uzioni.
Jobs to begin to be seen, the ones that you are not.
Nafasi zianze kuonekana ulikuwa uzioni.
The position which we are not seeing to begin to be seen. Hallelujah.
Haya, nani ana miaka 43 hapa? Asimama.
Who is 43?
Miaka 43 simama. Miaka 44 sorry.
43. 44.
Simama. Ningependa mwanaume. Mwanaume huyu. Una miaka 44? 44. Sasa huyu anaondoka Misri akiwa hivi.
Now, this one left Egypt while he's like this.
Anafika Kanaani akiwa hivi.
He reached to Canaan while he's like this.
Nguo hazijawahi kuchakaa.
And clothes have never been waxed old.
Yaani wakati anaondoka shati liko hivi, anafika shati liko hivi,
While he was leaving, the shirt was like this. He reached to Canaan while the shirt is like this.
linamtosha.
And he's fitting him in.
Anaondoka akiwa na suruali ikiwa hivi, ina kiuno ngapi?
He left while he has the pant like this. How many, with the size?
Wanaokisia kiuno ngapi? Yeah? 12. Wewe kiuno ngapi? 32. Mpaka kinakuwa 32. Kakaptura kanaongezeka.
Yes.
Ubarikiwe. Na ubarikiwe. Amen. Nawapenda.
Amen.
Leo utachovya miguu kwenye mafuta ya upako.
Today you birth your feet on the anointing oil.
Lazima mwili wako urudi kwenye ujana.
Your body must return back to its youth.
Bible inasema na kadri ya siku zako zinavyoongezeka na nguvu zako zitaongezeka.
The Bible says, as your days increases, so as your strength will increase.